Kwa jina naitwa Nasoro Ali Kasagula, ni mwenyekiti, ni katibu mkoa kupitia chama cha TATDM mkoa wa Tabora. Mimi nafahamu siku hii imepangwa kiserikali kwa ajili ya kutoa elimu, kuhamasishana mambo aina mbalimbali kuhusu na masuala ya tiba asilia na tiba mbadala. Siku hii huwa ni maudhui inatunufaisha sisi waganga kwa sababu huwa kuna midahalo ya aina mbalimbali ya viongozi wa aina mbalimbali wa chama na serikali kwa ajili ya kutoa madarasa na maudhui aina mbalimbali kuhusu na masuala ya waganga wanaoshughulika na masuala ya tiba asili na tiba mbadala. Ni dhana potofu au kutokutambua mtu maudhui ya kazi yake, na wengine wako mbali sehemu ambazo hawawezi kufika katika midahalo kama hii. Kwa hiyo tunapenda kutoa au kupaza sauti sisi kama viongozi wa waganga na tiba mbadala kwa masuala haya ambayo ya shughuli zao wapate wale viongozi ambao wanaokuwa wapo karibu na wao, wawape semina na wakubali kuzipokea hizo semina katika maeneo yao, na wawe ni watu ambao wenye kuhudhuria hizo semina, wasiwe wavivu, kwa sababu wanapokuwa wavivu ni mambo mbalimbali, kwa sababu kuna waganga wengine inafikia sehemu unakuta anakulundika lundo la watu, anatibu bila kufata taratibu na sheria ambazo zilizopangwa na serikali. Lakini kupitia vyama hivi ambavyo vyetu tunavyokuwa tunatoa wataalamu wa tiba asilia kwenda wanawazungukia waganga sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa elimu namna gani watakavyoweza kuendesha shughuli zao na kujikinga na masuala ya ambukizi, kwa sababu katika kundi la watu wanaokuja au kuingia ndani ya miji yao sio wote kwamba wako salama. Hilo nilikuwa natoa angalizo kwamba waganga tufurahie hili, lakini pamoja na kufuata taratibu za sheria zilizopangwa kupitia tiba zao hizo za asili au tiba zetu za asili na mbadala. Hili jambo linakera kwa kweli kwa sisi waganga na viongozi wa waganga. Kuna baadhi ya masuala yalikuwepo zamani kule. Haya masuala yalikuwepo zamani kule, palikuwa hakuna elimu, palikuwa hakuna mfuatiliaji wa kujua kwamba shughuli hizi zinafanyika, kwa sababu yalikwisha ongelewa kwamba akizaliwa mtoto wa albino hafai kuishi na watu, hafai kufanya hivi na hafai kufanya hivi. Lakini hizo ni mila potofu tu ambazo zilizokuwepo awali, na sasa kupitia vyombo vya serikali na taasisi mbalimbali za kiserikali zimeweza kutoa elimu, watu wanaitambua sasa hivi kwamba kumbe kila kiumbe kinapaswa kuishi kama kiumbe kingine. Kwa hiyo tunafurahia sana maadhimisho haya, huwa yanatoa nasaha mbalimbali na mafunzo mbalimbali kwa waganga wetu ambao wanaoshughulika na tiba hizi mbadala na tiba asili. Mimi nadhani hizo ni imani potofu ambazo imani hizi humpelekea kwa mazingira ya mganga jinsi anavyoishi. Mathalan, ukienda vijijini unakuta kuna waganga ambao wamejisahau kidogo kimazingira na maswala, unakuta kwamba labda kuna mangozi, vibuyu na kadhalika. Watu wenye imani ambao hawajawahi kuona vitu kama hivyo huwa moja kwa moja wanahisi kwamba yawezekana hili jambo likashiriki hapa, lakini kumbe sio. Haya mambo yalikuwepo toka zamani, enzi na enzi, mitume na mitume wameyakuta mambo haya na wameshiriki. Umeona, eh? Wametibiwa, wamerogwa na wakatibiwa. Kwa hiyo uchawi upo na tiba zipo. Umeona, kama jinsi tunavyoona binadamu anazaliwa akiwa mzima, lakini mwisho wa siku katika masuala ya kula, kunywa, kuoga, anapata homa, anapata UTI. Na hivyo hivyo tiba hizi Zinataalaki na masuala ambayo hayo hayo ya kutibu aina ya magonjwa aina mbalimbali. Litashindikana ili hospitalini, litakuja kutibiwa kwa wataalamu kama hawa. Na tuna mahusiano ya siasa na tiba asilia hayapo. Hizo ni dhana potofu au ni dhana ya mtu kadri jinsi anavyoona kwamba anaweza akalizungumzia hili swala, pengine likawa kama ndio propaganda ya yeye kufanikisha jambo fulani. Lakini nadhani kwamba ni muono wa mtu binafsi au matakwa ya mtu binafsi, lakini si waganga wanashughulika na masuala hayo ya kisiasa kuhusiana na masuala ya uganga au tiba asili. Hizi ni tiba kama hospitalini. Ingekuwa kama ni hivyo, basi hata watu wangeenda hospitalini wakapata sindano, wakapata dawa, wakapata nini kwa ajili ya jambo fulani. Lakini hata sisi huku hatupo hayo, isipokuwa sisi tiba zetu zinazoonyesha kwamba mtu akioga dawa basi jambo fulani hili litakuwa. Imani hiyo inaweza ikawepo kwa mtu mwenyewe binafsi. Lakini kwa waganga na kuhusisha na masuala ya kisiasa, mimi nadhani hilo linakuwa ni changamoto kidogo.
Kwa wale ambao wana dhana hiyo unawaambia nini?
Wale ambao wenye dhana hiyo kwamba nikipata shati la babu nikalivaa hili nitapanda cheo, au nikapata dawa kwa mganga nikaoga, mimi nadhani wakati huo umepitwa na hizo zama zimepitwa na wakati. Na hayo ni mawazo ya kwake mwenyewe binafsi yatakuwa, wala sio ya waganga.
Kwa majina naitwa Abubakari Shabani Musa, ni mwenyekiti wa waganga mkoa wa Tabora kupitia chama cha TATDM. Sisi kama waganga tunaitambua ni siku moja nzuri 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 zaidi, kwa sababu ni siku ambayo inapelekea kuunganisha baina ya waganga na watu wengi tofauti, ikiwemo baadhi ya taasisi za kama hivi waandishi wa habari, ikiwemo na taasisi na serikali pia, kwamba wote wanakusanyika kwa pamoja katika kuisherehekea siku hiyo. Waganga ambao wanafanya kazi za tiba siku hiyo kwao ni ufahari kwa kuonekana kwamba na wao kumbe wanatambulika duniani, ndio maana ikaazimishwa siku yao. Hilo moja. Lakini la pili naifurahia kwa sababu ni siku ambayo waganga hata kama walikuwa na mambo yao, kero zao, nia zao, malengo yao ya muda mrefu, kupitia azimio hilo kwa siku hiyo inakuwa wao wamepata nafasi ya kufikisha ujumbe wao waliokuwa wakitaka kuufikisha kwa muda mrefu, lakini walikuwa hawajapata wapi wafikishie. Hiyo kwetu ni siku moja nzuri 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 zaidi, na tunaifurahia na tunaomba tuwaendelee, ikibidi hata kutembea nchi nzima, kama mkoa huu mwaka huu itafanyika mkoa huu, mwaka mwingine kaenda mkoa ule, ni vizuri, ni vizuri zaidi. Kwa wale ambao watakayeshindwa kufika labda Songea, basi Wasongea watasimamia, watakayeshindwa kufika Bukoba au Arusha, wale wa kule watasimamia. Ili mradi wote ni waganga na wafikishe ujumbe kutoka kwa waganga dhidi ya serikali na jamii kwa ujumla. Kinachotupa manufaa ni kwamba kwanza watu tunafika hatua ya kutambulika, kumbe kuna fulani ni mganga, kumbe hapa kuna waganga. Kuna waganga wengine bila kumkuta ofisini kwake huwezi kujua. Kwa hiyo ile itakupelekea wewe uweze kufahamika na watu kuweza kukujua kwamba ni mganga. Kuna watakaye kusogelea fani yako katika uganga, umebobea kwenye nini? Utaainisha nina uwezo wa kutibu watu wasiopata ujauzito au nina uwezo wa kutibu watu waliovunjika mifupa. Kwa kile kitendo kitatuletea sisi kama waganga faida na kunufaika, kwamba hata kumbe mtu akipata ajali atajua mkoa fulani kuna mganga fulani, siku ya maadhimisho aliweka wazi kwamba ana uwezo wa kutibu watu waliovunjika mifupa. Hiyo kwetu ni manufaa katika kazi. Utashi na malengo ya waganga na chama kupitia mkoa wa Tabora kupitia chama cha TATDM. Lengo letu ni kuungana na maadhimisho hayo, wote tufike tufikishe ujumbe wetu kama hivi tulivyofanya. Kwa tutaendelea kutoa taarifa mbalimbali katika mkoa, wilaya, vijiji, ili waweze kufahamu watakaojaliwa kuwa na uwezo wa kufika wafike. Na hasa kama viongozi, hata kama wale wengine watakwama, basi viongozi tujitahidi kufika ili tukawakilishe wale ambao watakuwa hawakujaliwa kufika. Asante, nashukuru ndugu mtangazaji, lakini jambo hili naweza nikaliweka wazi kwamba utashi wa mtu na maamuzi ya mtu, anaweza akasema chochote wakati wowote kwa muda wowote. Haijalishi kwa utashi wake yeye kile kitu ni kibaya kiasi gani au ni kizuri kiasi gani. Lakini kwa sisi kama waganga tunasema kwanza kauli ile ni mbaya na wanatuchafua na tunailani kauli ile. Kwa mfano, Wanatokea mauaji ya wivu wa mapenzi tu, kafumaniwa mke na mume wake, yale maamuzi wanafanyiana maovu, ima mpaka kuuana, lakini mwisho wa siku aliyeua anatengeneza mazingira kwamba hawa ni watu wa imani ya kishirikina, kwa maana ni waganga wa kienyeji. Sasa kupitia kitu kama hicho tunalani kama waganga mambo ambayo tunapewa mengine si sahihi kwa 100%. Kwa tunachukia hiki kitu, na hii yote ni kwa sababu toka hapo nyuma palikuwa hapajawahi kuandaliwa mazingira mazuri ya waganga kupata wasemaji kutoka kwenye taasisi zao kuifikishia jamii na kuifikishia serikali kwa ujumla. Kwa kitu hicho sisi tunakilani. La pili, hilo jambo la kusema kwamba tunalipokeaje, tunalipokea kwa maudhi. Tunalilani, tunalichukia. Yametokea, bahati nzuri yameonekana, sio siri, ni dhahiri. Mkoa wa Bukoba kule kuna mengi yamedhihirika, lakini paka walibaini wale si waganga, paka wamegusa mambo mengine kule taasisi zingine. Kwa hiyo wale katika kujikwamua wanataka watupie waganga, kitu kama hicho tunakichukia na sio kweli. Lakini katika mifumo ya kazi ni kama ilivyo katika mifumo ya taasisi ya polisi. Wamo polisi ambao ni waadilifu kwenye kazi na wapo ambao wanaweza wakawa si waadilifu kwenye kazi. Kwenye waganga 500, waganga wawili wakakeuka. Na hawa waganga wamekeuka kwa sababu zipi? Walikosa mwalimu. Walizuka katikati ya jambo na wao wakajifanya kwamba ni waganga. Hawana mafunzo, hawakupitia kwenye jambo lolote. Kwa hawa mara nyingi hawana elimu na idea ya swala lile. Hawa wanaweza kuwa ni chanzo cha wao kuichafua taasisi ya waganga kwa kufanya maovu, kwa kuwa hawakupata mwalimu wa kuwafundisha miko ya uganga. Kwa kuwa walivaa manguo, mazingira na taasisi zile za kiganga, wao wasiyejua huko jamii watawachukulia kwamba ni waganga na hatimaye kuuchafua waganga wote kwa ujumla. Swala la ugombezi, swala la uteuzi, swala la uongozi, kwanza ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haijalishi kwamba mganga ndo kakusababishia upite nje na hilo, kwanza hilo ni baraka kutoka kwa Mungu kwamba fulani utakuwa hivi. Mungu anajua alivyoandaa. Sasa kutokana na zile imani za watu zilizowajaa katika mioyo, fikra na akili, kwa anaamini bila kupita kwa waganga wa tiba asili, akanichumbia majani ya mosha fedha nikaoga, nikapata kupendwa na kufarijika, sintoshinda uongozi. Ile ni imani. Lakini kumbe kutokana na kile alichokiandaa Mungu kwa huyo mja, anaweza akashinda bila hata kupita kwa mganga wa kienyeji. Lakini pia waganga wa kienyeji wanasaidia kwa dhati kusafisha nyota zao, mvuto, wapendwe na viongozi wao, wapendwe na jamii yao, ili wao waweze kuchaguliwa kirahisi. Si kwa maana kwamba yule ndo analazimisha achaguliwe. Kupitia imani hizo ndio zinazopelekea sasa mpaka kufikia mahala kuleta uchochezi wa uhalifu, ni kutokana na imani iliyobobea mbaya, chafu katika mioyo na akili, kwamba bila kuua siwezi kupata uongozi, bila kwenda kwa mganga siwezi kupata uongozi, bila kufanya jambo lile siwezi kupata. Hiyo ni imani ya mtu binafsi. Sasa hivyo ni vitu ambavyo mtu akishavibeba kwenye moyo, kuviondoa kwenye utashi wake panahitaji busara sana, na hasa ni elimu, kama tunavyofanya chama chetu cha TATDM mkoa wa Tabora, nchi nzima. Tunafanya mikutano kila mahali, tunatoa elimu mbalimbali. Waganga waliokuwa na imani za namna hiyo waachane nazo, wabadilike. Serikali inataka hivi ili mambo yawe. Madhali yanajenga amani katika nchi. Yale maovu serikali haitaki, tuacheni. Kwa tunaelekezana na tunapeana elimu ya namna hiyo, na hatimaye tunaenda. Swala la namna hiyo, watu wa namna hiyo tunawaeleza kwanza imani hiyo wasiibebe sana katika mioyo na akili, kwa sababu kila jambo limekadiriwa na Mwenyezi Mungu. Hakiwezi jambo kuwa bila majala ya Mwenyezi Mungu kuwa. Sisi ni al-asbab, yani ni visababishi tu vya kuboresha kwa kila alichokiandaa Mwenyezi Mungu. Mimi kama Mwenyezi Mungu hajakujalia wewe uwe diwani, hata ukaja kwangu nikakupa dawa zote ninazojua, madhali Mungu hataki uwe, hauwezi kuwa diwani. Kwa hiyo tunawaambia viongozi wenye mitazamo na dhana za namna hiyo wabadilike na waachane na vitu vya namna hiyo, na wao inaweza kuwa ni chanzo cha matatizo katika taifa letu, kwa sababu ukienda ukakutana na wale waganga ambao waliozuka katikati ya taasisi za waganga, hawakupata maelekezo, hawakupata elimu, hawakupata watu wa kuwafundisha, kazuka tu kajiingiza muuganga, akakutana na diwani anayetaka udiwani wa namna hiyo na akamshawishi, na yule kaingia katika mifumo ya utapeli, yuko radhi kumwambia bana, nipe milioni 5, mimi swala lako nitalimaliza. Diwani kwa kuwa ana nia mbaya na ana tabia mbaya na ana hulka mbaya ya kwake binafsi katika jamii na mtashi wa moyo wake, anasema mimi bana nitakupa milioni 5, hata kama kuna kingine zaidi ya hicho wewe sema.
Sasa mifumo hiyo inapelekea yule mganga kwa kuwa ni tapeli, anajua sina uwezo wa kutatua tatizo hilo, anachukua milioni 5 ya kwanza anakula, jambo halijawa, mwisho wa pili anamtengenezea kesi yule diwani kwamba kupitia hiki kaniletee kitu fulani ambacho ni kinyume na taratibu za sheria za nchi. Wakati anakifuata kile kitu atakamatwa. Akikamatwa yule kaenda ndani, huyu tapeli aliyomtapeli yule hatopata wakuja kumsumbua tena, kwa sababu aliyomtapeli kaishakamatwa na serikali, yumo ndani. Sasa tayari atajiona amefaulu jambo lake. Kwa hizi ni elimu tunaendelea kuzitoa kwa waganga wasio waaminifu, waachane na vitu kama hivyo.